Kwanza ni furahi kwa sababu ni nafasi kubwa nimeipata na nashukuru sana kwa kuja na najisikia faraja sana.
Baraka, hivi karibuni umekuwa maarufu sana au umekuwa ukitrend katika mitandao ya kijamii kutokana na staili yako ya utangazaji. Wewe tunaweza kuita ni kizazi kipya katika utangazaji. Mfano Azam kuna maseniors wengi ambao wamekuwa wakitangaza mpira, lakini wewe ni kizazi kipya na umekuwa ukifanya vizuri. Tunaomba kufahamu historia yako fupi katika kazi, lakini pia ulipataje nafasi ya kutangaza mpira?
Historia yangu katika kazi haijaanza muda mrefu kwa sababu wakati nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mambo ya mawasiliano ya umma kwa maana ya mass communication, pale chuo pana redio, pana television. Kwa hiyo nilikuwa nafanya TV, nafanya redio vipindi, naandaa, natangaza. Na wakati huo, wakati naanza chuo ilikuwa 2011, na mwaka wa kwanza ule nikajihusisha sana na redio nikiwa mwandaaji wa vipindi vya michezo na mtangazaji wa kipindi cha michezo maarufu sana kinaitwa Dimbani Leo. Sijui kama kipo mpaka sasa hivi, na nilikuwa na vijana wenzangu kama kina Dickson Masanja, wanamuita Dick Dauda, na wapo wengi akina Mahmud, nakumbuka huwa Mahmud Rajab na wengine wengi, tukaendelea kupigana pale. Baadaye nikaingia kwenye TV, Mlimani TV, nikaendelea kujifunza. Wakati huo nakumbuka Anuari Mkama alikuwa mwalimu wangu, nikafanya pale 2014 nikahitimu chuo ambayo ilikuwa ni Julai mosi. Baada ya hapo nikakaa muda mfupi nikifanya kazi na tovuti ya Shaffih Dauda, na kabla ya hapo nikiwa chuo mwishoni mwishoni hivi nafikiri mwaka wa tatu hivi kuelekea wa pili mwishoni kwenda wa tatu, nikawa niko na Shaffih Dauda nafanya kazi kama mwandishi, lakini baadaye nikawa pia na manage ile tovuti kwa maana ya kuandika, kupandisha story, kuzihariri na kila kitu. Nilipomaliza chuo nikaendelea na ile kazi kwa muda, lakini nilipofika mwezi Septemba watu wa Azam wakanipigia simu na walinichukua kwa ajili ya kwenda ku run zile page ama kurasa za mitandao ya kijamii, sio kutangaza wala kufanya vipindi vyovyote. Na ni kwa sababu walikuwa wameniona kwa Shafi. Wakati huo nakumbuka AZAM TV coordinator alikuwa ni Patrick Kahemele ambaye hivi sasa ni mkurugenzi wa idara ya michezo AZAM TV. Aliniambia, bwana, tunakuchukua uje ufanye hii kazi ya kuendesha tovuti zetu za kampuni, kurasa zetu, lakini pia walitaka nifanye kwenye tovuti ya Azam Football Club. Umeona? Wakati nafika pale nilisaini mkataba kwa kazi hiyo, lakini baadaye wakanambia mbali na kuandika andika kwenye mitandao, tunajua ni mtaalamu wa huko, unaweza kufanya kazi nyingine yoyote. Nikamwambia mimi ni producer, mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo kazi ya kwanza wakanipa uproducer, sio kwenye mitandao tena. Nikawa producer wakati wa kipindi kinaitwa Simba TV ambacho kilisainiwa kipindi hicho, nakumbuka ni Aden Rage aliingia mkataba na AZAM TV. Kwa hiyo nikapewa kile kama mtayarishaji, nikawa naandaa kile kipindi kwa ajili ya kuruka kwenye Azam, wakati wa Azam 2 nafikiri kwa channel maarufu sana. Baadaye nikawa napata shauku ya kuwa mtangazaji kwa sababu wakati huo tayari Azam wanatangaza ligi kuu ya Tanzania na kuna watangazaji wakubwa, Nurudini Selemani alikuwepo, Clifford Mario Ndimbo ambao ni msemaji sasa hivi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia Florian Kaijage, akina James Range, Hassan Mvula. Kwa hiyo angalia aina ya watangazaji na wataja ni wakubwa sana kwenye kazi hii. Sasa mimi ni kijana mdogo na sijawahi kutangaza mpira kabisa kabla ya hapo. Sio redio, yani sikuwahi kabisa. Sasa tu ya kuona kina Anuari Mkama, wakati huo kuna mtu alikuwa anaitwa Amos Gomba pale Mlimani wanatangaza Afcon, wanatangaza Euro mwaka 2012 nikiwa chuo. Kwa nilikuwa naangalia the way wanafanya kazi na mimi nikawa natamani siku moja nifanye hivyo. Ingawa matamanio ya kuwa mtangazaji ni kutoka utotoni. Kwa sababu nimeanza kufuatilia mpira nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu baba yangu Mzee Mpenja anapenda mpira. So nilikuwa na akikaa nasikiliza Radio Tanzania wakati huo TBC siku nyingi kidogo, miaka ya 99 2000, akina Ahmed Jongo father, Uncle Father marehemu, lakini baadaye akina Malongo, Juma Nkamia nakumbuka, marehemu Bichuka, Alima Bichuka nakumbuka, mwanamke yule alikuwa anatangaza mpira.
Kwa hiyo nikawa nasikiliza mpira wakati huo, Simba wako moto, Yanga wako moto, wanacheza ligi ya mabingwa Afrika wakati huo Simba ni timu nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia na timu za Tanzania kama Mtibwa walikuwa wachukua ubingwa mwaka 2000. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu vitu vingi vingi vya kimpira. Ndio baadaye huko wakati nimeingia Azam tayari nikawa na develop ile idea yangu kwamba naweza kuwa mtangazaji. Na wakati nikiwa sekondari, nikiwa A level, nilikuwa mimi naweza nikatangaza. Nikakataa kucheza mpira, nikakaa nje pale nikawa natangaza kavu kavu hivi, watu wanacheza mpira naona raha. Watu shule wakawa wanaita mwandishi wa habari, mwandishi wa habari. Umeona bana. Kwa baadaye wakati nimeingia AZAM TV sasa, niliishia pale nikatafuta nafasi, ilikuwa ngumu kwa sababu kuna watangazaji wakubwa wanamfuata kiongozi, ambaye bwana naweza, akamwambia umewahi kutangaza? Akamwambia sijawahi. Sio kazi rahisi, subiri, vuta subira, vuta subira. Ilinichukua kama mwaka mmoja na nusu kuelekea miwili, 2016 nikapata nafasi kiujanja ujanja tu pale, nikiwa nafanya kama kom2, anatangaza Mvula au Twalibu Omar. Wakati huo mimi nakuwa kama kom2 nachambua pale, lakini kwa nachambua roho yangu da, nikiona Babu Mvula anatangaza tamani nitangaze mimi, lakini nafasi hakuna. Baadaye nikaombaomba pale, kuna siku nakumbuka akaamini kama naweza. Nakumbuka mechi ya kwanza kabisa nikiwa kama mtangazaji ilikuwa ni fainali ya Airtel Rising Star pale Karume. Wachezaji siwajui, wakaambia nenda ukatangaze. Sasa nawezaje kutangaza? Lakini kwa na idea kubwa nikaenda kutangaza. Mzee, inapigwa kona, mpira haujapigwa kabisa, mimi nimetangaza goli. Go! Unajua kwa nini? Mawenge, yani nahisi mpira ushachezwa kumbe haujachezwa. Watu walicheka sana siku ile. Wewe unatangaza goli hata kona haijapigwa. Mimi mawenge, yani hofu imenijaa. Baadaye akaambia bwana wewe vipi unatangaza mbona goli mpira hujapigwa unatangaza goli? Nikafikiria nikasema du, sasa hii kali ya mwaka hii. Baadaye wakaendelea kuniamini kidogo kidogo. Mechi ya kwanza nakumbuka 2016 ilikuwa Stand United na Mbeya City Kambarage Shinyanga. Elias Maguri anafunga goli. Stand wanafunga goli 1-0. Wakati Elias alikuwa ametokea Simba, nafikiri ndo ameenda kule huko kwa mchezaji mzuri akafunga goli. Nilikuwa natangaza ule mpira. Sema wakati ule mpira naanza kutangaza, mke wangu mimi Bitatu. Unaona bwana, alikuwa anafundisha Misenyi huko Kagera, shule inaitwa Minziro. Alitoka kule alikuja Mwanza, nitoka Mwanza nikaenda Shinyanga. Kwa hiyo wakati tunaenda kule akaniambia, wewe utatangaza vizuri, mimi nakuombea dua. Kwa akawa yuko nyuma yangu. Na kula maisha ya kutangaza mpira Bitatu, mke wangu kipenzi yuko nyuma. Namgeuka nyuma naweka dole hivi, anambia safi, safi. Na mimi nakaza napata moyo. Napiga napiga napiga, nikigeuka nyuma mama yupo pale ananiwekea dole. Sasa yeye mpira hajui sana, lakini akisikia anasema umetangaza vizuri, ingawa ananisifu kwa sababu mimi hawezi kuniambia umetangaza vibaya mume wake, lakini ananitia moyo, unaweza, unaweza. Baadaye ananikumbatia, anambia umetangaza vizuri. Na feedback ilikuwa kubwa ofisini, watu wakafurahi, wakanipigia simu. Nikaanzia hapo, nikaendelea kutangaza mpira na kupata nafasi mpaka leo naendelea. Kwa kifupi tu, lakini humo ndani kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukamaliza nafasi ya kuzungumza hapa bwana, ni mengi sana.
Mpenja, tuzungumzie, unatangaza mpira kwa kawaida hivi vitu ili uviweze na uvimaster, yani uwe na statistics na lazima uwe shabiki. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sio shabiki wa timu yoyote ile kabisa, kwa sababu kazi yetu hii inakuhitaji uwe unatenda haki. Yaani shabiki wa Yanga anatamani afurahi pale unapotangaza, wa Simba, wa Azam, wa Stendi, wa Mbao. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kusherehesha mpira. Wengine wanasema anashangilia magoli, magoli hayashangiliwi. Mimi sishangilii, anayeshangilia ni shabiki. Mimi nasherehesha, ni MC wa mechi. Ndio maana huwezi ukamute sauti kwenye TV ukaangalia mbona sauti haipatikani. Ili upate raha ya mpira lazima usikilize kelele za mashabiki, kitaalamu wanaita ambience, lakini pia lazima umsikilize mtangazaji. Sasa kuna watu wanapenda kutazama mpira wala tajali mtangazaji anatangaza, lakini kuna mtu anampenda mtangazaji, kwa hiyo anaangalia mpira lakini pia anafurahia kusikiliza mtangazaji anasemaje. Na kuna mtu anaweza kakaa bila sauti akamute tu akawa anaangalia zake mpira, anakula zake popcorn, anapiga wine safi.
Wala hata hana haja na anatangaza si mpira kuna nia, angalia wamefunga goli. Ni kama wale wanaoangalia maeneo ya baa, kelele nyingi, mziki mkubwa, kuna TV tuko pale, ajali hata kama mtu anatangaza. Sasa mimi nasherehesha anayetazama mpira licha ya kwamba anafurahia goli la Ajibu, goli la Makambo, la Chama, la Okwi, la Kagere, goli la Kiombo, goli labda la Saidi Dilunga roof shooting, inabidi afurahie ushereheshwaji wa mtangazaji. Kwa kazi yangu mimi ni kusherehesha timu inayofunga goli. Na nikwambie watu hawajui, mtangazaji unatakiwa kuwa sehemu ya timu yenye furaha. Yaani Yanga akifungwa goli mimi sifikiri Yanga anafikiria nini wakati huo. Hata wasononeke waumie vipi, mimi I don't care. Kama amefunga mbao utasikia happy new year, sijui nini, wambao watafurahi, wale wasiopenda Yanga watafurahi, lakini leo hii watachukia Yanga, kesho watafunga, Feitoto atafunga, Ajibu atafunga, nitatandika vitu vyangu pale, Yanga wote watageuka, mambo safi. Wale waliofungwa watanuna, jamaa wa Yanga sana yule, mtu ana mind. Wa Simba the same. Kwa hiyo mimi mtangazaji natakiwa kuwa sehemu ya watu wenye furaha. Sasa nakuaje na timu kwa mazingira hayo, na inanilazimu sasa kuwa mtu ambaye natenda haki, na kama mtu ananisikiliza na kuangalia mpira anaweza kaamini ninachokisema. Ikitokea mara chache labda mzani hauja balance, ni binadamu, kuna muda unaweza kawa uko chini kidogo, sisi ni watu. Kuna siku utakuwa kwenye ubora mkubwa, kuna siku unaweza uka drop kidogo, kuna siku unaweza ukapata ajali, goli limefunga katika mazingira ambayo hukutegemea, imekuwa surprise, wewe mwenyewe umejishangaa. Sasa mtu aliyekuzoea unasherehesha sana, leo mbona hajasherehesha sana? Imekuwaje? Ni kama nikupe mfano mmoja, ilikuwa mechi ya Kagera, Simba na Kagera, nafikiri uwanja wa Taifa. President JPM alikuwepo uwanjani. Sasa limefungwa goli, amefungwa Edward Christopher, kama nakumbuka kulitokea utata hivi, controversy, waligongana akaanguka chini, hakuna mchezaji ambaye ameshangilia. Kulikuwa na mambo ya kitaalamu kidogo ambayo hajakaa sawa. Unajua mimi kuna msaada natakiwa niupate ili niweze kujua ili ni goli. Kwa hiyo kwa mazingira yalivyokuwa nilishtuka, na uwanja wote walikuwa wanafikiria kama ni goli, kumbe ni goli. Kwa hiyo mimi sikusherehesha vile ilivyostahili. Kilichotokea ilikuwa ni balaa shekhe. Watu walichukia sana, sio wa Simba, wale ambao wako against na Simba wakasema Simba ni timu yako, ndio maana uitaka kufa, goli imefungwa, umechanganyikiwa. But haikuwa hivyo, ilikuwa ni ajali kazini. Lakini baadaye maisha yanaendelea, na kuna siku tutawafurahisha, kuna siku tutawakera, ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo mimi Premier League sina timu yoyote isipokuwa mimi naisupport na ni mtu ambaye naipenda sana timu yangu ya Tukuyu Stars Wanyambala, wanakoma kumwanya original, sio hawa Mbeya City. Sawa, siku akipanda ligi kuu mimi I declare sitatangaza mechi ya Tukuyu Stars kwa sababu ni timu inayotokea nyumbani, ni timu ninayopenda siku nyingi, enzi hizo. Koma kumwanya tuko lilwe, ujue piga juu hiyo tumekamatwa, inapigwa juu tu namna hii. Unaona bwana, hii kipanda sitangazi kwa sababu ni timu yangu, lakini kwa daraja la pili shughuli hatuna tena.